Angalia mkono wake, angalia mkono, msimnani. Wewe nani? Haya, nakuagiza tangu sasa, nyamaza kimya na umtoke huyu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa hapo dada. Jina lako nani? Kwanza sema asante Yesu. Fungua macho yako niangalie mimi kwa kunisaidia.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa kunisaidia.
Jina lako nani?
Amina.
Amina. Mkono kwa nini uko hivyo?
Huu mkono nimepasua.
Ongea taratibu.
Mkono huu ulitoka kipele.
Aha.
Kama kipele nikaona kama kipele nikakikuna kuna.
Aha.
Baadaye kumbe ikawa jipu, nikaenda hospitali, wakanichanja, wakanichana, kila siku natolewa usaha hauishi.
Aha. Aha. Kila siku unatolewa usaha uishi.
Alafu nikirudi unarudi vile vile.
Kwa muda gani sasa?
Leo na siku ya tatu.
Unatolewa usaha uishi.
Hapa tena kesho naambiwa nirudi hospitali. Silali.
Kesho tena utakuwa ukatolewa usaha. Pole. Fungua macho yako.
Asante sana.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila ulemavu uliachiliwa kwenye mkono uharibike sasa hivi.
Kila ulemavu ulioachwa kwenye mkono uharibike sasa hivi.
Ukatike sasa hivi.
Wakati sasa hivi.
Nipe anointing pale. Sasa unaona mateso watu walionayo. Hebu mwangalie udada, mwangalie, geuka nyuma, uside uko bizo naandika. Mwangalie huo. Unamwona? Huo mkono kila siku anaenda kutolewa usaha. Mimi naitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda, aka mzee wa kunyoosha. Nimeitwa kwa haya magumu. Huu mkono unauma? Eh?
Sana.
Unauma sana.
Sana silali.
Ulali usiku kabisa.
Kabisa.
Sasa angalia. Baba, katika jina la Yesu, tena wa moto kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, na uamuru mkono huu kuanzia sasa, kila tego, uchawi na uganga na ushirikina uondoke kwenye mkono huu katika jina la Yesu. Mkono huu hautatoa usaha tena. Na amuru uzima, na amuru afya kwenye mkono huu, toka kwa jina la Yesu. Amen. Amka sasa. Haya, angalia mkono wako. Angalia, fanya hivi, fanya hivi, inua juu, shusha, fanya hivi, inua. Aha. Haya, unaona? Angalia usaha huo. Hebu angalia, waonyeshe kule watu. Sio mnaongea tu Jeremia anatengenezaga. Natengenezaga nini? Dada njoo. Dada, waonyeshe hao. Nini kimetokea? Angalia. Weka mic na muuliza swali. Ehe. Uwaga huo mkono ulikuwa unatumbuliwa nini?
Ulikuwa ni kipele kinaniwasha tu.
Kipele kinakuwasha.
Nikaona labda kuna kitu umeingiwa na stili waya wala nini.
Aha.
Baadaye kumbe ni jipu. Nifika hospitali wananiambia jipu, wakanichana.
Wakakuchana.
Nikatoa usaha hauishi.
Mara ya kwanza hiyo. Usaha hauishi.
Hauishi. Jana tena wamenitoa, kwa kesho tena naambia nirudi. Nirudi pale pale.
Kesho tena wanasema urudi ukatolewe tena usaha. Ulivyokuja hapa ulikuwa na hali gani kwenye mkono?
Hali mbaya.
Mkono ulikuwa unauma.
Unauma.
Ulikuwa unaweza kuinua hivyo?
Siwezi.
Eh?
Siwezi kwani nimesikia.
Ulikuwa usaha unatoka wenyewe. Eh? Hebu angalia usaha unatoka hapo. Angalia wewe mwenyewe dada, usaha unatoka hapo.
Hautoki.
Eh?
Hautoki.
Eh?
Hautoki.
Leta ile bandage aliyoivaa nikuonyeshe usaha ulivyokuwa unatoka. Ndio utajua kwamba yupo Mungu. Hebu angalia usaha huu ambao ulikuwa unatoka. Cheki bandage ilivyoloa. Angalia bandage ilivyoloa usaha. Huu ni usaha. Baada ya maombi usaha umekauka na bandage hii hapo. Usaha huo umekauka, hautoki tena. Sioni kutoka usaha hapo. Ulikuwa kufanyaje?
Kukunjua hivi, ukunjuki.
Kufanyaje?
Kukunjua ukunjuki.
Kukunjua ulikuwa ukunjuki. Kunjua sasa.
Kunjuka vidole vyote.
Hebu angalia, hakuna usaha tena, kuna damu tu imevilia ile pale. Kuna maumivu tena hapo.
Maumivu yanakata.
Fanya hivi. Ulikuwa unaweza hata kunyosha mkono, nyoosha.
Nyosha sasa unanyoka.
Sasa hivi jina lako nani?
Unanyoka. Amina.
Eh?
Amina.
Wewe ni Mwislamu Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Sasa aseme autetee Ukristo kwa lipi? Chapa makofi kwa mfalme. Chapa makofi kwa Yesu mtenda miujiza. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda maajabu? Nani aliyefanya haya? Nani anayetenda haya? Ni Yesu.